Shirika la kutetea haki za kibinadamu eneo la Pwani Muhuri limeibua wasiwasi kuhusu kuibuka tena kwa uvamizi na unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Kilifi. Kulingana na mwenyekiti wa shirika hilo Khelef Khalifa, unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Kilifi umechochewa kisiasa, kwani wanasiasa tajika ambao wawili kati yao wana nyadhifa kubwa katika serikali ya Kenya Kwanza umeungana na wakazi na kuwachochea kuvamia ardhi zinazomilikiwa na wawekezaji wenye asili ya Kiarabu. Khalifa alikuwa akihutubia wanahabari alipozuru familia moja mtaani Kanyangwa, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, baada ya jamaa moja mkazi pamoja na mwanawe kuvamia ardhi moja isiyokuwa yake na kuigawanya kwa watu wasiojulikana, huku akiitaka idara ya polisi kuwajibika ili kukomesha visa hivyo.
Kuna watu wengine wamepigwa na wengine wameuliwa katika mashamba yao, na si watu wote wao wanasema kwamba haya mashamba ni absentee landlords. Haya ni mashamba ya watu ambao wana warathi wenyewe, ambao wengine ni kina hawa, wengine hao, huyu ameoa huko, pia ni katika warathi. Sasa wao jambo lolote ambalo wanahisi ili shamba la Waarabu, sasa Wagiriama wana haki zaidi. This land does not belong to one tribe, it belongs to Kenyans. Okay? And these are the documents. Okay? Sasa wao wana claim hii shamba ni yao. Shamba ni yao kwa sababu wanasema wakienda kufanya search, yushafahamu, haipatikani kwa sababu wanasema hizi ni title deeds za zamani, some of them zimemumunyika. Sasa it needs to be constructed.
Lakini kuanzia mwezi wa 4 wakaanza uchokozi, ambaye kuna kijana anaitwa Said Abdalla, ye na babake walishirikiana kuingia kwenye hii shamba, na hatua ya kwanza walioanza, walianza kukata miti. Walikata miti miembe minne, na sisi tukachukua hatua kuenda polisi, tukaandika report na tukaleta ofisa wa agriculture, na ofisa wa agriculture pia naye akafanya ripoti yake, na tukapatiwa askari wa kuja kuwashika, lakini tukija wakatoroka na hatukuweza kuwapata. Wiki jana baada ya muda akaona labda hakuna kitu kilichofanyika, akaamua kuja tena na babake kuja kuigawanya shamba kuwapatia watu walime.
Tumeishi miaka, babu yangu ameishi kabla uhuru haujapatikana, mpaka amezaa watoto wake hapa. Amekufia juzi. Tunataka tubadilishe, angalau kila mmoja angalie na mazingira yake, lakini ndugu zetu hawakukubali hayo. Tumeamua kuingia shamba, manake tumezika wazazi wetu hapa, makaburi yale pale matatu.